MBTV, dira ya maisha yako.
Tuko katika zama ambao kwamba maendeleo ni mengi, lakini tumefadhilisha kuendeleza dunia yetu na tukaibomoa akhira yetu. Tuko zama ambao kwamba maendeleo ni mengi, lakini ufisadi ni mwingi zaidi. Mushkila ni nini? Tatizo ni nini? Tuko zama ambao kwamba wanatumiwa ndugu zetu kuipiga vita dini yetu. Tuko zama ambao kwamba wanatumiwa vijana wetu kushawishi wengine kuketi mbali na maamrisho ya Mola wao. Bila shaka jamii kutengezeka kwake ni pale watakapokuwa wametengezeka vijana, na kuporomoka kwake ni pale watakapokuwa wameporomoka vijana. Na ujana ni marhala bora kushinda marahil zote tatu ambao kwamba binadamu anazipitia. Kwanza marhala ya udogo, pili marhala ya ujana, na tatu marhala ya uzee. Ujana ni marhala ambayo kwamba iko baina dha'faini, baina ya udhaifu mbili. Allahu alladhi khalaqakum min dhu'fin thumma ja'ala min ba'di dhu'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhu'fan wa shayba. Allah tabaraka wa taala katuumba sisi kutokamana na udhaifu, na asli ya binadamu ameumbwa na udhaifu, wa khuliqal insanu dhaifa. Na kutimia kwa kiumbe ni kupatikana mapungufu, na kutimia kwa muumba ni kusalimika na mapungufu. Tofauti ya kiumbe na muumba ni kuwa kiumbe kwake inapatikana mapungufu, lakini muumba kwake haipatikani mapungufu. Ndio ukaona kitu chochote ambacho kwamba hata kiwe na thamani vipi, lazima kiwe na mapungufu. Dhahabu ina thamani, si ndio? Dhahabu ina thamani, si ndio? Lakini yatoka mbinguni ama yatolewa matopeni? Naam. Pamoja na kuwa ina thamani, lakini hivyo hivyo inatolewa ndani ya matope. Na pia Allah tabaraka wa taala hajaumba kitu ambacho kwamba kina mapungufu tu, hakina faida. Kama vile tunaona vitu viko na mahasara na mapungufu, pia viko na faida. Moto unachoma, si ndio? Na moto huo huo ndo unaivisha chakula. Kwa hiyo Allah peke yake yeye ndo ana mapungufu. Binadamu ameumbwa kutokamana na udhaifu, kisha baada ya udhaifu Allah akatupatia kuwa na nguvu, kisha baada ya hapo Allah akatupatia dhufan wa shaiba, udhaifu na uzee, mvi. Na ujana ni neema kubwa tuko nao. Ima neema hiyo tumkufuru Allah nayo au tumshukuru Allah nayo. Wewe kama kijana wa Kiislamu umechangia lipi kwa kuendesha mbele dini hii na kuzufanya gurudumu la da'wa lizidi kusonga mbele?
Ikiwa hauwezi kuchangia kwa da'wa ya dini yako, basi usichangie kwa kuibomoa na kuiporomosha dini yako. Ufisadi kila mahali umepatikana kwa sababu imekosekana mambo matatu. Mambo matatu yalipokosekana, ufisadi umepatikana. Jambo la kwanza, tulipokosa kumpatia Mola wetu haki yake, ndio ufisadi ukapatikana. Jambo la pili, tulipokosa kuipatia nafsi zetu haki zake, ndio ufisadi umepatikana. Jambo la tatu, tulipokosa kuwapatia waja haki zao, ufisadi umepatikana. Na haya ndo vitu muhimu ambao kwamba watu wazingatie: haqullahi alaik wa haqqu nafsika alaik wa haqqu alibadi alaik. Haki ya Allah iliyoko juu yako itekeleze, na haki ya waja iliyoko juu yako itekeleze, na haki pia ya nafsi yako. Haki ya Allah. Hii haki ya Allah tukiitekeleza hatumuongezei chochote, na hii haki ya Allah tusipoitekeleza hatumpunguzii chochote. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Iwapo mutamkufuru Allah, basi Allah amejitosheleza, ana haja na nyinyi wala hamumpunguzii chochote, pamoja na kuwa haridhii waja wake wamkufuru. Wa in tashkuru yardahu lakum, na iwapo mutamshukuru Allah, basi Allah atawaridhieni nyinyi. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mukifanya mazuri faida inarudi juu ya nafsi zenu, na mukifanya mabaya hasara inarudi juu ya nafsi zenu. Allah tabaraka wa taala yeye ndo ametuumba, na haki kubwa anafaa atekelezewe yeye, kwa sababu yeye ndo katuumba. Anasema Allah katika Qur'an, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i maa'a فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Yeye Allah tabaraka wa taala ameumba watu, akasema mcheni yeye ambao kwamba amewaumbeni na amewaumba wale waliokuwa kabla yetu. Kila kitu kimeumbwa na Allah, na kiumbe wa mwisho kuumbwa na Allah ni binadamu. Yeye ndo kiumbe wa mwisho kuumbwa na Allah. Pamoja na kuwa ni kiumbe wa mwisho, lakini yeye ndo amejaliwa kuwa kiongozi wa viumbe wote ardhini. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, kiongozi. Na Allah amemjalia Adam kuwa ndo kiumbe wa mwisho kumuumba, kwa sababu ilikuwa kwanza anamwekea maandalizi ili akija kila kitu akipate. Ndo Allah akasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndo ameumbieni kila kitu kilichoko ndani ya ardhi. Kuna watu wamekuja kwa Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, wakamwambia ni dalili gani inaonyesha kwamba Allah ni mmoja na Allah yupo? Ni kana kwamba ni watu wanaopinga Qur'an.
Allah mmoja, qul huwa Allahu ahad, Allah ni mmoja. Sasa wanataka dalili ya kuonesha kwamba Allah yupo na ni mmoja, lakini si mambo ya qala Allah wala qala Rasul, nature na uhalisia. Imam Shafi alayhi rahmatullah akaambia majani ya strawberry ni alama ya kuonesha Allah yupo na ni mmoja. Angalia, hakuambia alama ya kuonesha Allah yupo ni as-samau wartifaiha, as-samau wartifauha wal ardu wattisa'uha wal bahru wa amwajuha wal aflaku wal biharu wa amwajuha wal aflaku wa madaruha. Hakuambia alama ya kuonesha Allah yupo ni mbingu ambazo kwamba zimeinuka bila nguzo, ni ardhi iliyotandazwa ikawa na wasaa, ni bahari iliyokuwa na mawimbi, ni sayari zinazozunguka mbinguni. Aliwaambia majani ya strawberry, asema warakatu tut, warakatu tut, majani ya strawberry. Akaambiwa tuja kuelewa majani ya strawberry ni alama vipi ya kuonesha kwamba Allah yupo na ni mmoja. Akasema warakatu tut in akalataha shata, in akalataha shatu ta'ti bilabanin, ta'ti bilabanin. Mbuzi akila majani ya strawberry analeta maziwa mazuri kabisa na anakuwa na maziwa mengi. Na hiyo hiyo majani ya strawberry, in akalatha alghazalatu ta'ti bimisqin naqi, swara kila majani hayo yualeta marashi ya miski yaliyokuwa masafi na mazuri. Wa in akalatha an-nahlatu ta'ti bi'asalin shahi, na majani hayo hayo yakiliwa na nyuki wanaleta asali nzuri sana. Wa in akalaha dudatu ta'ti biharirin tari, na hao wadudu ambao kwamba wako design ya kwanya. Mdudu kama kwanya ni kama mabuu vile, lakini ana manyoya manyoya, si ndio? Wakila hiyo majani ya strawberry wanaleta natija ya kupatikana hariri iliyokuwa nzuri. Jani ni lile lile moja, likiliwa na mbuzi yualeta maziwa mazuri masafi, likiliwa na swara haleti maziwa kama mbuzi, yualeta miski iliyokuwa nzuri. Ikiliwa na nyuki haleti miski, yualeta asali iliyokuwa safi. Ikiliwa na wadudu wanaleta hariri iliyokuwa mzuri. Jani ni lile lile, lakini limeleta natija tofauti, pamoja na kuwa hawa wote wamekula jani hilo hilo. Hivi hii haijulishi kwamba Allah yupo na Allah ni mmoja? Kwa hiyo Allah ametumba sisi na amewaumba wale waliokuwa kabla yetu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala tukiwa tunamwasi yeye anatuuliza swali, anasema ya ayuha insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi sura ma shaa rakkabak. Ewe binadamu, kitu gani kinakughuri na kukulaghai unamsahau Mola wako mkarimu? Siku zote mtu akikufanyia mabaya mkumbushe hisani uliyomfanyia. Yani wewe unifanyia, si mara nyingi tunamwambia yani wewe unifanyia hivi, baada njia zote nilizokusaidia leo unifanyia hivi. Unamkumbusha mazuri yako uliyomfanyia ili aone kwamba yakukosea. Na hapa Allah anatuambia ni kitu gani kilichokutughuri na kutulaghai kumaasi yeye wakati yeye ni Mola wetu, Mola mkarimu. Ametukurimu sana. Ametukurimu vipi? Khalaqaka fasawwaka fa'adalak, Amekuumba akakuweka sawa na akakuweka mwadilifu. Ndo wale vijana wawili, mmoja anamwasi Allah na mwingine amtii Allah. Yule anayemwasi Allah anaambiwa na anayemtii Allah, akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfa thumma sawaka rajula. Hivi unamkufuru yule Allah aliyekuumba wewe kutokamana na mchanga, kisha spams, kisha akakufanya sawa ukawa mtu uliokamilika. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Yeye ndo aliwakuzeni, akawaumbeni, akawafanya mupatikane katika ardhi wakati ilikuwa mujulikani, akawajalia mukawa na masikilizi na macho na moyo. Wachache kati yenu wanaoshukuru. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi yatikum bih. Uliza ewe Muhammad, iwapo Allah tabaraka wa taala atachukua masikilizi yako we kiziwi, macho yako we kipofu, moyo wako usifanye kazi, ni nani mwingine atakupa? Ni nani mwingine atakupa? Subhana Malik al-Qudus. Wallahi, ukiangalia viungo ulivyopewa na Allah na viumbe vya Allah, lazima ujiulize swali. Sumu ya nyoka ikikupata wewe ya kudhuru, si ndio? Nyoka akikudona inaweza pelekea hadi ukafariki, si ndio? Lakini swali la kujiuliza, imekuwaje sumu hiyo itakuwa wewe na yeye nyoka anaishi na hiyo sumu tumboni mwake? Imekuwaje mama anatoa maziwa katika kifua chake, lakini akikatwa haitoki maziwa, yapatikana damu? Bomba la maji, mfereji ule ukiukata, nini yatoka? Si ni maji? Lakini mbona maziwa anaomnyonya mtoto kwa mamake, ukikata lile ziwa, kama ameambiwa na kansa, akikatwa hayaonekani maziwa, itaonekana damu tu. Ni nani ambapo kwamba amejalia baina ya damu katikati ipatikane maziwa na yatoke masafi, maziwa yasitoke mekundu? Yote hii ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah yeye ndo amekuumba, basi usilaghaike ukamwasi. Jua ana haki kwako, lazima uitekeleze. Umwabudu yeye bila kumshirikisha. Watu wote wakikuita kwa jambo wanakuita kwa maslahi yao, isipokuwa mtu mmoja kukuita kwa jambo anakuita kwa maslahi yako. Mnajua ni mtu gani? Abdurrahman, ni nani ambaye kwamba akikuita anakuita kwa maslahi yako, hakuiti kwa maslahi yake? Ni Allah tabaraka wa taala, na anakuita kwa niaba kupitia muadhin. Anakuambia hayya ala salah, hayya ala alfalah, anakuita ili ufaulu wewe kwa maslahi yako, lakini bado tutakujibu mwito wa Allah tabaraka wa taala. Ya man asaita Allah ghafilan anasita anna Allah a'taka basarun wa sam'un wal kalamu mukammilun subhana man a'taka thumma hamaka min ba'daha taqwa ala isyanihi min ba'daha taqwa ala isyanihi ya lilwaqahati kayfa taf'alu dhaka tajru ala fi'li almaasi qasidan fatadhunnu anna Allah laysa yaraka. Ewe ambao kwamba unamwasi Allah aliyakuwa umeghafilika, hivi unasahau ya kuwa ni nani amekupa macho, masikilizi, mdomo? Hivi mnadhania kuwa mtu akiwa na masikio ndio yusikia? Kwani mvizio wangapi wana masikio na hawasikii? Hivi mnadhania mtu akiwa na macho ndio yuaona?
Ni wangapi wenye macho na waoni? Mnadhania mtu akiwa na mdomo na ulimi ndio yaongea? Ni wangapi wana hivyo vyote lakini hawaongei? Ni nani ambao kwamba amemjalia mwingine kuwa bukmun na wewe ukawa unaongea? Ni nani aliyomjalia mwingine kuwa summun na wewe ukawa unasikia? Ni nani amemjalia mwingine kuwa umyun na wewe ukawa unaona? Ni nani? Kwa hiyo lazima ujue kuwa hal jazao lihsani illa lihsan. Hivi haikuwa malipo ya mazuri ni mazuri mfano wake. Allah tufanyie hayo yote, kisha subhanallah sisi tusimlipe mazuri. Wewe unaishi ndani ya tumbo la mamako, tena kwa sababu Allah tabaraka wa taala na kujali upande huu wa tumbo ambao kwamba ndo upande laini tofauti na upande wa mgongo, si ndio? Huu ni upande laini. Mtoto akiwa amebeba ujauzito na mamake, mgongo wake wa upande huu laini. Yani mtoto subhana wa Quddus akiwa katika tumbo haangalii mbele, yuangalia nyuma, yuangalia mgongo. Kwa hiyo kwa nini yuangalia mgongo? Kwa sababu huku ni sehemu laini, ndo mgongo umewekwa huku kidogo, mgongo uko madhubuti. Na kwa sababu mgongo wa mama ni madhubuti, ndo uso umeelekezwa kwa mgongo wa mama ili uhifadhike. Na siku moja Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akaulizwa, mtu ameoa mwanamke Mkristo na inaruhusiwa hiyo, na huyu mwanamke amepata ujauzito akafa, tutamzika vipi wakati yuko na mtoto tumboni na yule mtoto pia amekufa? Manake labda ashafikisha ujauzito miezi 7 8, mtoto ashapuliziwa roho, si ndio? Na mtoto anasibishwa kwa babake. Sasa na tukimzika mtu afaa tumuelekeze kibla, lakini huyu si Muislamu. Sasa tutamuelekeza kibla kwa sababu yuko na mtoto wa Muislamu ama tumuelekeze kibla? Jawabu ni nini? Ibn Uthaymeen akasema ijaliwe kibla iwe ni mgongo wa mama. Yani mama aelekezwe uso wake kule, mgongo wake ndo kibla huku. Kwa nini ifanywe hivyo? Ili mama Mkristo asielekee kibla, lakini mtoto yuko tumboni awe ameelekezwa kibla. Mnaelewa? Kwa hiyo ni lazima sisi tukumbuke neema hizi ambazo kwamba Allah ametupatia, ili tujue yuko na haki kiasi gani kwetu sisi. Tumtii yeye, tusikeuke mipaka yake, na tumuombe yeye atuongoze kwa yale yanayomridhisha. Na iwe bidii yetu kubwa na hamu yetu kubwa ni vipi tutamridhisha Mola wetu. Leo watu wanakimbilia riziki, kutafuta mali, mpaka wengine wanamwasi Allah kwa sababu ya mali, si ndio? Lakini jueni riziki imegawanyika aina nne. Riziki imegawanyika aina ngapi? Nne. Anasema Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, almalu adna rizq, mali ni riziki duni kushinda zote. Mali ile ambayo kwamba tunamwasi Allah ili tuipate, hiyo ndo riziki duni kushinda zote. Lakini tuko tayari kuua kwa sababu ya mali, tuko tayari kudhulumu kwa sababu ya mali, tuko tayari kupata ghadhabu za Allah na laana zake kwa sababu ya mali. Lakini mali ni riziki duni sana. Riziki iliyokuwa ya juu kushinda riziki ya mali, wanasema wal ma wal afiyatu a'la darajati rizq, na afya na uzima ndo riziki iliyokuwa ya juu, daraja ya juu kabisa ni afya na uzima. Na hii afya tuliokuwa nao ni nani ametupa? Ni Allah tabaraka wa taala. Kuna mzee mmoja kule Saudia ameishi, amefikisha miaka 68, amezidiwa na ugonjwa akaenda kulazwa 2 weeks akapewa oxygen ya hospitali. Baada ya 2 weeks ameletewa bila alipe, yualia. Wahusika hospitali wakadhania labda huyu hana uwezo wa kulipa, maana yake amelipewa more than 10 million or 15 million. Sasa wakadhania huyu labda pesa zilikuwa nyingi, hawezi lipa maskini. Wakaanza kumuuliza, jieleze tujue tutakusaidiaje. Yule mzee akasema hiyo pesa kwangu ni kidogo sana, naweza lipa, haina shida. Lakini kinachoniliza ni kuwa Allah tabaraka wa taala amenipa oxygen miaka 68 sijalipia na sijawahi mshukuru. Leo nyinyi mmenisaidia kwa oxygen yenu feki wiki mbili, nalipa milioni 10 au 15. Hii ndio kitu inayoniliza mimi. Kwa hiyo afya ni a'la darajati rizq, lakini pia afdalu rizq, afdalu darajati rizq, riziki iliyokuwa bora zaidi kushinda hizo mbili, salahul abna, watoto kuwa wametengezeka, wako na tabia mzuri na malezi mazuri, wana muamala mzuri na Mola wao. Hii ni riziki bora kushinda zote mbili zilizotangulia. Lakini pia anasema Ibn Jauzi, wa tamamu darajati rizq huwa nailu ridha Allah, na riziki iliyotimia kushinda zote, riziki ambayo kwamba imetimia, ukisema hii ni bora, bimaana kuna bora zaidi. Sasa riziki iliyotimia bora zaidi kushinda zote ni kupata radhi za Allah. Lakini je, sisi tunapigania kupata riziki ya juu ambayo kwamba ni afya? Si watu wanavuta sigara hawa wanaharibu riziki ya juu ambayo kwamba ni afya, wanaiharibu, si ndio? Na ukiwaambia wanakuambia sigara si haramu. Lakini niulizeni swali, ukienda kununua maziwa Long Life dukani, si imeandikwa expiring date? Ama haijaandikwa? Imeandikwa, si ndio? Na kuna sigara gani ambayo kwamba imeandikwa expiring date? Sigara pia si inatengezwa kwa kampuni? Je, mshaona sigara imeandikwa expiring date? Bali imeandikwa warning. Imewekwa warning, inadhuru afya yako, si ndio? Lakini haijaandikwa expiring date. Ukienda kununua maziwa lazima uangalie kama ime expire ama haija expire, si ndio? Ukinunua yogurt unaangalia ime expire ama haija expire. Lakini kina nani wananunua sigara alafu wanauliza hii ina expire lini? Hakuna. Mnajua kwa nini? Kwa sababu siku iliyotengezwa ime expire kabisa. Ndio maana mambo inadhuru afya yako. Siku ile ya kwanza imetengezwa hiyo tayari imesha expire. Sasa utawekewa vipi expiring date? Sasa hii ndio riziki ya juu kabisa, daraja riziki ya afya, watu wanaichezea. Alafu pale ushapatwa na madhara na matatizo na shida, unaanza kusema nichangieni. Nakumbuka Muhammad bin Salih Uthaymeen ameulizwa wakati akitafsiri hadithi inayosema man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi yawm al-qiyama, atakayeua nafsi yake kwa kitu ataadhibiwa na hicho kitu siku ya kiyama. Akasema, akaulizwa, je, Sheikh, wale wanaokufa kwa kuvuta sigara, je, wao pia wamejiua wataadhibiwa na sigara zao? Mnaelewa hilo swali? Wamekufa kwa sababu wavuta sigara kwa siku pakti 3 4, mpaka lungs zote zaharibika, zifanyi tena kazi. Je, hao pia wamejiua wataadhibiwa siku ya kiyama? Akasema la, wao wamevuta sigara si kwa malengo ya kujiua, ni kwa malengo ya kustarehe. Lakini mtu ambaye kwamba yavaa bomu ana malengo gani? Si ana malengo automatic kujiua. Sasa akasema huyu anayevuta sigara yofanya makosa ndiyo, lakini hatumuingizi katika hii hadithi kwamba amejiua na kitu ataadhibiwa na hicho kitu. Kwa sababu gani? Yofanya vile kwa sababu ya starehe, si kwa sababu ya kujiua. Lakini huyu mwingine amefanya automatic kwa malengo ya kujiua.
Kwa hiyo huyu ataadhibiwa na ile kitu aliyojiua nao, itakuwa Allah yampate uhai, ajirepua, yurudi uhai, ajirepua, rudi uhai, ajirepua. Hiyo ndo adhabu yake. Na riziki iliyokuwa bora, salahul abna, watoto kuwa na tabia nzuri. Lakini leo mushkila ni kuwa wazazi wanawaamrisha watoto waende msikitini wakaswali na wao hawaswali. Wewe wataka awe mtoto wako mzuri wakati wewe una tabia mzuri. Baba mmoja anamwambia mtoto wake, mtoto wangu tafadhali chunga sehemu zingine za hatari, utakiwi uende wala utakiwi ukanyage. Mtoto anamwambia babake, baba chunga wewe, si mimi, chunga wewe. Mtoto una adabu kabisa wewe. Ambia baba chunga wewe, kwa sababu mimi nafuata athari ya nyayo zako. Wewe ukikanyaga sehemu mbaya, wewe ndio utanisababishia na mimi nikanyage sehemu hiyo, kwa kuwa mimi nafuata athari ya nyayo zako. Sisi wengi tutaka watoto wetu watengezekee, wakati sisi, wewe unamtuma mtoto sigara akununulie, akuwashie, kisha unamwambia usivute. Kanunulie sigara, niwashie hii sigara, kisha anambia wewe usivute. Mtoto mmoja ambaye babake, kwa nini nisivute? Ambaye ni mtoto. Kwa hiyo na mimi nikiwa mkubwa itafaa nivute, si ndio? Hao wazazi ndio ilikuwa wakiwaambia nyinyi msivute kwa sababu ni watoto. Ndio maana leo vijana hawawezi amini kwamba wao wamekuwa wakubwa mpaka na wao wavute sigara. Wakivuta sigara ndio wanaona, ah, kweli mimi nishakuwa nani? Nishakuwa mkubwa. Kumbe subhanallah, anazidi kujiumiza. Riziki ambayo kwamba imekamilika, imetimia zaidi ni kutafuta radhi za Allah. Ndio Musa akasema, waajiltu ilaika rabbi litardha, nimefanya haraka kuja kwako ili wewe Mola wangu uridhie. Na hapa ndipo tunaona ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda Musa. Musa amwambia Allah, nimefanya haraka nije kwako ili nikuridhishe, uridhie, si ndio? Lakini Allah anamwambia Mtume Muhammad, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa mpaka uridhike wewe Muhammad. Anamwambia Mtume Muhammad, wa min anai al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda, ili upate kuridhika. Hii inaonyesha Mtume Muhammad ni bora zaidi kushinda mitume wote sallallahu alaihi wasallam. Na kuna njia nyingi za kupata radhi ya Allah. Njia kubwa kubwa kushinda zote, kwanza tekeleza maamrisho ya Allah. Pili, fanya bidii upate radhi za wazazi wako, utapata radhi ya Mola wako. Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi sakhati alwalidain. Radhi za Allah zinapatikana kwa wazazi wawili. Kwa nini Allah amefungamanisha radhi zake uzipate kwa wazazi wawili? Kama vile yeye ndo amekuumba wewe. Allah si ndo ametuumba? Na wazazi wetu ndio sababu ya sisi kupatikana duniani. Yeye ametuumba, tunataka radhi zake, na yule aliyokuwa sababu ya sisi kupatikana duniani tupate radhi zake, ndio tupate radhi za huyu aliyetuumba. Hauwezi pata radhi za Allah ikiwa una radhi za wazazi, na hauwezi kuwa umemshukuru Allah kikamilifu ikiwa hujatangulia kuwashukuru wazazi wako. Anishkur li waliwalidaik ilayya almasir, nishukuru mimi pamoja na wazazi wako wawili, na kwangu mimi ndio marejeo. Mimi nimepatiwa fursa niongee mpaka Isha, lakini nahisi nimechoka sana. Kwa hiyo mtaniwia radhi, nitaomba nikome hapo. ما أصبت فذلك توفيق من الرحمن، وما أخطأت فمني من الشيطان، والله ورسولهما بريئان. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.